Ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Najua ni vizuri kujuliana hali. Kuna wale ambao waliweza kulala jana hawakuweza kuamka. Sisi ambao tuko salama salimin tuweza kusalimiana. By the way, mimi ni Ezra Osiemo ama ukipenda Eagle Ezra, Eagle 8. Yote ni majina ya kwangu. Kama wewe ni mgeni tu, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu uchukue sekunde yako moja, mbili, tatu, upige subscription ili tuendelee kukua familia kubwa ya kupashana yale ambayo yanatendeka katika taifa letu la Kenya. Sometimes huwa ninashangaa kabisa ni kitu gani ambacho kinawafanya maafisa wa polisi kuweza kubehave kama watoto. By the way, afisa wa polisi tunawapenda, lakini jinsi ambavyo mna behave kama watoto. Mnamo siku ya Ijumanne tarehe 24 Septemba mwaka 2024 paliweza kutokea sokomoko, paliweza kutokea kioja, paliweza kutokea sarakasi upande wa Nairobi baina ya maafisa wa polisi na vijana wa Gen Z, kipindi ambapo maafisa wa polisi walipokuwa wanajaribu kumkamata mwanaharakati Boniface Mwangi, kipindi ambapo vijana hawa wa Gen Z walipokuwa kwenye maandamano upande wa Nairobi karibu na Nairobi CBD. So maafisa hao wa polisi wakajaribu kumkamata aliyekuwa kiongozi wao. Sasa unajua kwenye maandamano kuko na kiongozi mwenye alikuwa anawaongoza. So mwanaharakati huyo Boniface Mwangi alikuwa anawaongoza baadhi ya vijana pamoja na familia za vijana wa Gen Z kuelekea katika afisi ya Rais William Ruto upande wa Nairobi kuwasilisha orodha ya vijana wa Gen Z, orodha ya majina ya vijana wa Gen Z ambao waliweza kutekwa nyara kipindi cha maandamano ya hivi juzi ya vijana wa Gen Z. Unajua, so walikuwa wameunda orodha yote ya majina ya wale wa Kenya wote ambao walikuwa wametekwa nyara. Unajua kipindi kile cha maandamano ya Gen Z watu wengi waliweza kupotea hadi wa leo hawajawahi patikana. Kwa hivyo vijana hao walikuwa wamejikusanya katika kikundi ili kuprotest kuelekea katika afisi ya Rais William Ruto kuwasilisha majina ya wale ambao waliweza kuteka nyara, wengine wakauawa, wengine wakatoweka, mpaka hii leo hawajawahi patikana. So walikuwa wanataka justice, haki iweze kutendeka. Katika kanda ambayo nitakuchezea wapenzi watazamaji, wanaharakati activists waliweza kuonekana wakiwa pamoja na kuzuia maafisa wa polisi wasimkamate mwenzao ambaye ni Boniface Mwangi walipokuwa wanaelekea katika afisi ya Rais William Ruto kuwasilisha majina ya waliotekwa nyara na kuuawa na maafisa wa polisi kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z.
Sasa ni mambo gani?
Kabla ya maandamano haya sasa ya hawa vijana ambayo umeweza kuona hapa kutendeka mapema sana, Boniface Mwangi katika upande wa Twitter alikuwa amepost kwamba watakuwa wanaelekea katika afisi ya Rais William Ruto kuwasilisha orodha ya majina ya wale wote ambao waliweza kuuawa, vijana wa Gen Z kipindi ambapo walikuwa wanaandamana wakipingana kabisa na ushuru mkubwa, wakipingana na corruption, wakipingana na overtaxation, wakipingana na kitu ambacho kinaitwa misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money. Na katika chapisho hilo la upande wa X ama ukipenda Twitter, Boniface Mwangi aliweza kuandika nikimnukuu kwamba justice for Gen Zs, hashtag Gen Zs mashujaa, mahala ambapo aliweza kuwaalika familia za wale wote ambao waliweza kuuawa, familia za wale wote ambao ni vijana ambao waliweza kutekwa nyara wakauawa, wengine wakatoweka hadi wa leo hawajawahi patikana kujiunga naye, kipindi ambapo alikuwa anawasilisha orodha ya wale ambao waliweza kutekwa nyara. Sasa vijana hao walikuwa wanaandamana kuelekea katika afisi ya Rais William Ruto kutaka haki iweze kutendeka kwa waliotekwa na wengine kuuawa baada ya Rais William Ruto mwezi uliopita wa 8 kusema kwamba yeye anajua kwamba hakuna yeyote yule ambaye aliweza kukamatwa, hakuna yeyote yule ambaye aliweza kuuawa, hakuna yeyote yule ambaye aliweza kutekwa nyara, hakuna yeyote yule ambaye ni kijana wa Gen Z mwenye aliweza kutoweka na hajaweza kupatikana kwa sababu hana orodha ya wale wote ambao waliweza kukamatwa. So these young men, Boniface Mwangi, Hanifa, were protesting to Ruto's office at least to petition some names showing evidence that this and this and this were abducted, this and this and this were killed. We demand justice. Baada ya William Ruto kusema kwamba hana majina ya wale ambao waliweza kutoweka kwenye hii kanda.
I made a commitment to the people of Kenya, and I want to look you in the face, that under my administration, I do not want a situation where a Kenyan disappears. There were days when people were found 20, 30 in River Yala here, executed. I want to promise you and promise the people of Kenya that under my administration, there will be no Kenyans in River Yala or any other river or in any other place. If, my good friend Sospeter, and I am here, if there is a family, any family, that their child or their friend or their relative went to a demonstration, whether it is last year or this year, and never came back, I want to know the names, because I will take firm and decisive action. Because as I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared. And the Minister for Interior, the PS for Interior is here, Raymond. If Sospeter, kama uko na jina, mtu alienda maandamano, akapotea, hajulikani mahali yuko, tunataka jina yake, familia yake wakuje, patia huyu muungwana hiyo majina. We will deal with that situation. Because Kenyans have a right and freedom of association, right? Within the parameters of the law. And no Kenyan should be subjected to any inhuman treatment because of their political persuasion.
Miezi miwili baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kuweza kuisha, familia zingine zinasumbuka sana, ziko kwenye mateso kujaribu kuwapata wapendwa wao, kwa sababu hadi sasa hivi kuna familia ambazo hazijaweza kuwapata wapendwa wao, walitoweka hadi wa leo hawajulikani waliko, na serikali imeweza kutulia. So vijana hawa waliweza kuchukua hatua za kuwasilisha majina katika afisi ya Rais Ruto, ndiposa William Ruto aache mzaha, wa kusema kwamba hakuna yeyote mwenye aliweza kutekwa nyara na hajaweza kupatikana? Because serikali imetulia na kuna wenye waliweza kutekwa nyara na hawajaweza kupatikana. Just one week ago, kuna vijana watatu waliweza kutekwa nyara kutoka upande wa Kitengela kwa kupingana na serikali ya Bwana Ruto. Wakakuja kupatikana after one month. Na hii ni baada ya kesi kuweza kuwasilishwa kwenye mahakama na mahakama ikaamuru kwamba Gilbert Masengeli aweze kufungwa kifungo cha miezi 6. So serikali ikaona kwamba mambo yamekaa magumu, wacha waachilie hawa vijana watatu. Kama isingalikuwa ni hii kesi, hao vijana watatu hawangepatikana. Na nielewa wapenzi watazamaji. Hadi wa leo polisi wanazidi kukataa kabisa kwamba hawakuweza kuhusika kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z kwa kuweza kuwaua, wala hawakuweza kuhusika kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z kwa kuweza kuwateka nyara. Na nielewa ladies and gentlemen. Sasa ninashangaa matatizo ya maafisa wa polisi ni yepi? Just imagine ndugu zenu wanaandamana kuweza kuwasilisha majina, orodha ya wale wote ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, kuweza kuwasilisha orodha ya wale wote ambao waliweza kutekwa nyara kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, na mnawakamata na mnawafukuza. Hawakukuwa na haja ya kuharibu mali, walikuwa na haja tu ya kuweza kuwasilisha orodha ya wale ambao waliweza kutekwa nyara. Kwani afisa wa polisi hamtaki haki iweze kutendeka? Hamtaki haki iweze kutendeka kwa zile familia ambazo wanazidi kuteseka hadi wa leo, kwamba kuna wapendwa wao ambao waliweza kupotea, kuna wapendwa ambao waliweza kuuawa. Kwani hamtaki familia za Gen Zs wapate compensation ama vipi? What is wrong with our police women and policemen in our country? Just imagine our president anasema eti kwamba hakuna yule ambaye aliweza kukamatwa ambaye hajaweza kupatikana, ili hali kuna majina ya wale ambao waliweza kuuawa, kuna majina ya wale ambao waliweza kutoweka. What is your take, ladies and gentlemen? What can you tell President Ruto and what can you tell our police women and men? Narejea na mengi tena zaidi. God bless you. Asanteni sana. Please, kama nimekukosea, ninaomba uweze kunisamehe kwa sababu binadamu sisi wakati mwingine tunaweza tukakosa.